Ni kwamba chama tawala Zimbabwe ZANU-PF kimemtaka Rais Robert Mugabe ajiuzulu. Gazeti la Herald limeandika kuwa matawi ya chama hicho katika majimbo yote 10 yalikutana Ijumaa na yamemtaka Mugabe na mke wake Grace wajiuzulu. Viongozi wa chama hicho wamesema watamshinikiza kiongozi huyo ambaye amekuwa madarakani tangu mwaka 1980 kuondolewa kutoka uongozi wa chama hicho ifikapo hapo kesho Jumapili, na baada ya hilo bunge litapiga kura ya kutokuwa na imani naye. Chama cha ZANU-PF kitafanya mkutano maalum wa kamati kuu siku ya Jumapili kujadili yanayojiri kisiasa nchini humo. Mugabe alionekana kwa mara ya kwanza hadharani katika mahafali ya chuo kikuu mjini Harare siku ya Ijumaa tarehe 17 mwezi wa 11 2017 tangu jeshi lilipomweka chini ya kifungo cha nyumbani wiki hii. Mke wake Grace hajaonekana hadharani tangu jeshi lilipochukua madaraka. Jeshi la Zimbabwe linapata ugumu wa kuonyesha heshima kwa kiongozi huyo mwenye umri wa miaka 93 kwa kumuita rais na kamanda mkuu wa jeshi. Taarifa kutoka kwa jeshi hilo linasema kuwa viongozi wake wanashauriana na kamanda mkuu wa jeshi Robert Mugabe kuhusu njia bora ya kusonga mbele na litafahamisha taifa baadaye kuhusu matokeo hayo haraka iwezekanavyo. Kituo cha television cha sheria ZBC kimeripoti kuwa kuendelea kwa shinikizo kutoka kwa wanachama wa ZANU-PF kwa Mugabe kujiuzulu. ZBC imekuwa ikitumika na serikali ya Mugabe kwa miongo kadhaa kueneza propaganda. ZANU-PF pia imeitisha maandamano hii leo katika mji mkuu Harare kuliunga mkono jeshi kwa kuchukua madaraka na kumshinikiza Mugabe ajiuzulu. Gazeti la Herald limeripoti kuwa chama hicho kinataka makamu wa rais aliyefutwa kazi Emmerson Mnangagwa arejeshwe katika wadhifa huo kwa sababu alifutwa kazi bila ya ridhaa ya kamati kuu ya chama hicho. Wazimbabwe wengi wanahisi mipango ya jeshi ni kumkabidhi Mnangagwa madaraka. Huenda viongozi wa jeshi wanasubiri Mnangagwa ambaye anajulikana kwa jina maarufu kama Mamba arejeshwe katika wadhifa wa makamu wa rais kabla ya kumshinikiza Mugabe kuondoka madarakani kwa njia ya amani. Mugabe anaheshimika sana kama kiongozi alipigania uhuru, lakini pia wengi wanamuona kama rais aliyeivuruga nchi yake kwa kusalia madarakani kwa muda mrefu. Aidha, uchumi wa nchi hiyo umeporomoka vibaya. Pia kuna visa vya ufisadi, usimamizi mbaya, azma ya mke wake Grace kutaka kurithi madaraka na umri wake kwa mkubwa. Hayo ni pamoja na mambo ambayo anawafanya wa Zimbabwe kuhisi hana uwezo tena kuliongoza taifa hilo. Rais wa Botswana Ian Khama amemtaka ajiuzulu akisema hadhani kama kuna mtu yoyote anayestahili kuwa madarakani kwa muda mrefu kama Mugabe, akiongeza kuwa wao ni marais na sio wafalme. Rais wa Afrika Kusini Jacob Zuma ambaye aliongoza kikosi cha viongozi wa Jumuiya ya Ushirikiano wa Maendeleo ya Nchi za Kusini mwa Afrika SADC mjini Gaborone, Botswana, amesema wanafuatilia kwa wasiwasi mkubwa matukio ya kisiasa yanayojiri Zimbabwe na anatumaini atasababisha kuingia madarakani kwa utawala usiotambulika kikatiba. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Rex Tillerson aliwaambia mawaziri wa mambo ya nje wa nchi za Afrika wanaohudhuria mkutano mjini Washington kuwa anahimiza kurejea haraka kwa utawala wa kiraia Zimbabwe, akisema nchi hiyo ina fursa ya kuanzisha njia mpya ambayo sharti ihusishe chaguzi zinazoendeshwa kwa njia ya kidemokrasia na kuheshimu haki za binadamu. China imesema ina matumaini kuwa hali ya kisiasa inayoendelea Zimbabwe itasuluhishwa kuambatana na sheria na udhabiti utarejea nchini humo.